Sana TV.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah ayuha almu'minun. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu mimi mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu, yani kumwogopa, enyi mlioamini. Nasema haya ya kumwogopa Mungu kwa sababu mtume wetu kataka tupone siku hiyo ya Kiyama. Hakutaka siku hiyo ya Kiyama tukapige mbizi motoni, na akajua jeuri yetu inatokana twadanganywa na hii dunia. Ayuhal maghrur inahada dunia. Akasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Akajua kitakachoweza kutusaidia sisi ni sisi kukumbuka sana kwamba hapa hatukai, hii dunia sisi sio wakazi. Kuna siku umekufa leo, kesho watu wanasema jamani, mwaisheni, ataoza huyu, tuwahi bana kuzika bana. Lau kama watu ndo tunamtaka aliyoko Arusha aje, aliyoko Mbeya, Bukoba aje, naambia bana atatusamehe, unazikwa. Haya ni maneno aliyotuamrisha Mtume, akthiru, kithirisheni sana, kumbushaneni hadhima ladhat, kumbushaneni sana habari ya kifo ambacho nyinyi kitawachukueni na mnaweza mkafa mkawa ni watu wa motoni. Kumbukeni. Mimi kila nikiangalia, lau kama kila mtu atapiga si picha siku ya tatu baada ya kutoka roho yake, yuko katika sura gani siku hiyo, jeuri nyingi sana ingemtoka na angejiandaa kwa ajili ya siku hiyo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mwogopeni sana Mungu wenye mlioamini kama kweli mmeamini. Waltandhur nafsu ma qaddamat lighadin, na itazame nafsi imeandaa nini kwa siku ya kesho. Kila nafsi, yani mimi nijiangalie, mfano nakufa sasa hivi, nakutana na nini na Mungu, nina kipi cha kupresenti kwa Mungu? Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifia waumini wa kweli, akasema katika surati Sad aya 46, inna akhlasnahum bikhalisatu dhikra dar, hakika sisi tumewateua kuwa na fikira zilizoteuliwa za kufikiria mno moja kwa moja maisha ya baada ya kufa. Lau kama kila mmoja analitafakari hilo, angekuwa mwangalifu sana juu ya anayoyatenda, mwangalifu sana juu ya anachokichagua. Tafsiri ya aya hii maulama anasema inna khassasnahum bikhasatin adhima, hakika waumini wa kweli tumewahusisha na kitu mahsusi kilichokuwa kitukufu, Haithu ja'alna dhikra dari al-akhirah fi qulubihim, kwamba tumeweka katika ukumbukumbu muda wote wanakumbuka maisha ya nyumba ya akhira katika mioyo yao. Faamilu laha bitaatina, wakawa wanafanya mazuri kwa ajili ya taa, kwa ajili yetu sisi Mungu, kwamba siku nitakapokutana na Mungu siku ya leo akiniuliza niliipitishaje, niwe na majibu. Wadau nnasa ilaiha, na baada ya wao wenyewe kujiweka katika hali kama hiyo ya kujiandaa na siku ya mwisho, wanawalingania wenzao nao wajiandae kwa siku hiyo ya mwisho. Innahum indana, yani hawa watu kama hawa ambao wanakumbuka hivyo, la minal mustafain al akhyar, hao ni katika wale waliochaguliwa wenye kheri. Ukilifikiria hilo huchezi ovyo. Ukilifikiria hilo, hata kama una ahadi ya biashara ambayo unajua kwa Mungu haifai, utaiacha. Ukilifikiria hilo, kama una mkutano ambao la khairan fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahun baina nas, ambayo kikao hicho hakina jema lolote alilolikubali Mungu, utabidi uache. Mungu kajaza kwenye Qur'ani kumbukumbu hiyo ili sisi tuweze kujiandaa, tusije tukabweteka tukajisahau. Mungu anasema katika Qur'ani akizungumzia hali hiyo ambayo utakutana nayo, naomba kila mmoja aishi hali hii. Asema kalla idha balaghati taraqiya. Huu ni ujeuri tu, komeni nyinyi. Mnasemaje siku ambapo roho itakuwa imefika kwenye mitulinga ya shingo, imeshavutwa miguuni, ishapanda imefika hapa. Waqila man raq, wakawa watu waulizana, nani wa kumtibu huyu, mganga gani jamani, anatutoka huyu. Wadhanna annahu alfiraq, na akajua wazi kwamba sasa ni kifo tu kilichobakia. Ila rabbika yauma idhinil masaq, siku hiyo ni kwa Mungu ndiko unakopelekwa. Fala saddaqa wala salla, hakutoa sadaka wala hakusudikisha maneno ya Mungu na wala hakuswali inavyotakikana. Walakin kadhaba watawalla, lakini kazi yake ilikuwa ni kukadhibisha na kwenda kinyume. Siku hiyo unaifikiria, hebu iwazie, jiwazie kwako wewe. Bahati mbaya tuna tabia ya kumwanzia mwenzako. Kwa hiyo hakikisha kila unalolifanya, kila unalolipanga, ulipange lile ambalo una uhakika siku hiyo ukifika wewe utakuwa salama. Hili ninalolifanya, mbinu hizi ninazotengeza, maneno haya ninayosema, siku ile yataniweka vizuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuatilie jambo ambalo huna elimu nalo. Inna samaa, hakika hilo sikio lako, walbasara, na hilo jicho lako, walfuada, na moyo wako, vyote vitaulizwa, kwa nini ulifikiria hivi? Kwa nini uliwaza hivi? Kwa nini ulitenda hivi? Mfasiri anasema maana ya hii inasema, wala tattabi ayuha linsan, usifatilize nafsi yako ya mwanadamu, ma la taalam, mambo ambayo huna elimu nayo, wayatolea hukumu mambo ambayo huyajui. Bal taakkad wa tathabbat, kabla ya kuchukulia hukumu na mawazo ukafikia kumchukia mtu au kumpenda mtu, kwanza tathabbat, kuwa na uhakika na taakkad. Innal insana mas'ulu amma stamala fihi sam'ahu wa basarahu wa fuada, kwani wewe mwanadamu utakuja ulizwa chochote ambacho kimetendewa kazi na sikio lako na jicho lako na moyo wako, hata mawazo uliokuwa nayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhana nyingi hizi. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi tena makubwa. Fa idha stamalaha, basi mtu atakapochukua jicho lake, kwa maana hapa tunazungumza hata kile unachokiangalia. Sasa unakiangalia kwenye mtandao, unakiangalia kwa macho yako kikiwa kinapita, utaulizwa kwa nini ulitazama. Sikio lako lilisikia nini? Utaulizwa vyote ulivyovisikia kwa mujibu wa aya hii. So usichukulie jambo jepesi tu. Inistamalaha fil khair, ikiwa jicho lako sikio lako umelitumia katika kheri, na ala thawab, utapata thawabu. Kama hivi sasa ambapo tunatoa hutuba ya Ijumaa, upo unasikiliza kwa utulivu, utaandikiwa thawabu. Wa idha stamalaha fi sharri nara al-iqab, na yule atakayetumia sikio lake au jicho lake au moyo wake kutafakari mambo, ajue asione kama ni khiari, yuko salama juu ya lile analolitafakari. Atakuja ulizwa kama alifikiria mazuri atalipwa mazuri, na kama alifikiria mabaya atalipwa mabaya. Innal abda, hakika mwanadamu, katika hadithi ya Mtume asema, la yatakallamu bikalima min ridwanillah, mwanadamu yoyote, mimi, wewe, yule, unaweza ukatamka neno linazomridhisha Mwenyezi Mungu, la yulqi laha bala, umelizungumza wala wewe mwenyewe wala hujalinuia kwa sura hiyo kwamba unalinuia kwa uzito, la, umelitamka tu. Yarfahu Allahu biha darajatin, kwa neno hilo ulilolisema Mungu akakunyanyua daraja za juu peponi, kwa maneno tu. Kumbe neno laweza kumnyanyua mtu peponi. Wa innal abda, na hakika mja, la yatakallamu bikalima, anaweza kuzungumza neno min sakhatillah, katika mambo ambayo yamuudhi Mungu, katamka tu, ajionea yuko huru kusema. La yuqi laha bala, mwenyewe anaona kama kajisemea tu, hakuna ubaya wowote juu aliyosema. Mungu ndio anasema, yule msemaji wakati akilisema anaona kama wala hamna neno, yeye imesema tu, lakini hilo likawa ndilo la kumvugumiza yeye katika moto wa Jahannama. Kwa tuangalie sana. Kalla idha balaghat taraq, komani na jeuri yenu nyie, semeni pale roho itakuwa imefika kwenye mitulinga inatoka, Wadhanna annahu alfiraq wa qila man raq, watu waulizana tumkimbize usaidia, jamani, jamani ndio anatutoka. Mimi na wewe siku hiyo inatungoja. Kullu mri'in wa in talat salamatuhu yawman ala al-alati al-hadba'i mahmulu, kila mtu hata kama amani yake imekuwa ndefu kiasi gani, siku moja juu ya jeneza atabebwa. Mimi nitabebwa. Naomba ufikirie siku hiyo itakuwaje. Afikirie usiku wa kwanza kaburini utakuwaje. Imepokewa kwamba hakuna mtu yoyote katika hii dunia, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote katika nyinyi, illa sayukallimuhu Allahu yawma alqiyama, ila Mwenyezi Mungu atazungumza naye siku ya Kiyama. Utasimamishwa ujibu. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hapana baina ya Mungu na wewe mkalimani, itakuwa ni nyinyi wawili na Mungu. Anakuuliza yote uliyoyasikia, anakuuliza yote uliyoyasema, anakuuliza yote uliyoyafikiria, Mungu mwenyewe bila ya mkalimani. Basi siku hiyo utaangalia kulia, utaona cha kukusaidia ila mema uliyatenda. Utaangalia kushoto, utaona kusaidia ila yale uliyatenda. Basi Mtume akamalizia akasema, fattaqullah nara walau bishiqqi tamra, hebu ogopeni, jikingeni na moto, hata kama una sadaka ndogo itoe, hata kama ni upande wa tende. Mtume ametutaka tuwakumbuke hayo na akatuamrisha tuwe wengi wa kukumbushana juu ya hiyo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi tuwe katika wale ambao Watajiandaa kwa ajili ya siku hiyo na wasidanganyike na dunia. Dunia haidumu. Amesema mshairi, hakuwa Maliki Suleimani, maliki wa insi na jinani, walimtiie ukamkhini, ikiwa mwingine wamtendaye. Mtume Suleimani alimiliki maji, majini na watu na kila kitu na wadudu, lakini baadaye aliondoka, anakwenda kukuta yale aliyoyatenda. Ikiwa mwingine utafanywaje wewe? Mimi na wewe tutafanywaje? Kaondoka mkuu wa daraja Mtume Muhammad, wewe utabaki? Angalia kinachokufaa siku ukifika kwa Mungu wako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, lau kila mmoja atakuwa makini na hili, basi fujo nyingi tulizokuwa nazo singekuwepo. Ukijua utakuja simamishwa na Mungu, utajishughulisha kwa lile la siku hiyo. Nimepokea kwamba Rib'i bin Hirash yeye baada ya kuyazingatia sana haya aliapa, ala Rib'i bin Hirash alla yasira dhahikan hatta ya'lama amin ashabil jannati huwa au min ashabin nar. Rib'i bin Hirash alipolielewa hili aliamua kuapa na kuchukua azimio, mimi sicheki tena katika hii dunia, sitocheka mpaka siku nitakayojua kwamba mimi ni mtu wa peponi. Basi maisha yake yote hakucheka mpaka siku ya kifo chake, siku roho yake inatolewa. Ndipo, kwa sababu siku ya kutolewa roho, ndugu zangu, wanakuja malaika aina mbili, kama ilivyo katika hadithi ya Barra ibn Azib, wanakuja malaika aina mbili. Nakuja mtu wa mauti, malakul mauti na jeshi lake, lakini kwa mbali wale waangalie wale wa mbali, wale ambao siku yako ikifika waangalie wale wa mbali. Kutakuja kundi jingine la malaika madda albasar, kiasi cha kuweza kuona wewe yule ni mtu, yule ni fulani, utawaona kwa mbali. Wakija hao utakawaona kwa mbali, hao ndio wanakupa dalili wewe unakwenda peponi au unakwenda motoni. Ikiwa ni mtu mwovu, wanakuja na sura za kutisha, wakiwa na marapurapu ya motoni yanawaka moto, wanangojea ile roho ikitolewa waitie roho yako katika rapurapu hilo. Malakul mauti kazi yake ni kutoa roho, kuisafirisha, kuipeleka kunakotakiwa ni hao sasa. Na kama we ni mwema, wanakuja malaika wema, wanakaa madda albasar, bidhul wujuhi, wang'avu wa nyuso zao, wakiwa na sanda kutoka peponi, wa hanuti min hanuti aljanna, na wakiwa na manukato yale ya kumtia marehemu yatokayo peponi. Ukiwaona wale kama wamekuja na sura nzuri, ujue wewe safari yako ni nzuri. Sasa hapo ndipo Rib'i bin Hirash alipoanza kutabasamu baada ya kuwaona wale. Basi roho yake ikatolewa akiwa na tabasamu, waliokuja kumuosha wakamuosha akiwa na tabasamu.
Na walipomvisha sanda, wamemvisha sanda akiwa na tabasamu. Naomba Mungu anijalie mimi na wewe pia siku hiyo iwe hivyo. Itikieni amin. Mungu awabariki sana. Omba Mungu siku hiyo iwe hivyo. Lakini kama ikiwa kinyume chake, ni kama vile Mungu alivyosema, famma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Ni mimi na wewe tufikirie hizi aya ziko kwenye Qurani, na hebu tupitie watu siku ya kufa walikuwa na hali kama gani, ipi? Maisha yote ameishi, siku ya kufa alikuwa na mawazo gani? Tuchukue kisa cha Amr bin al-As, ambaye yeye Amr bin al-As alikuwa ni sahaba, lakini alianza maisha yake akiwa ni adui wa mtume namba moja. Akasema inni kuntu ala thalathi atbaqin laysa fiha tabaq. Akaanza kulia siku ya mauti yake, kalia sana. Mwanawe Abdullah akamuuliza, baba, mbona walia, waogopa kifo? Akamwambia, hapana mwanangu, mimi siogopi kifo, naogopa yaliyo nitakayokutana nayo baada ya kifo. Kifo sikiogopi. Mwanangu, nikwambie, na watu walikuwa wakamsikia, mimi nimeishi katika hii dunia awamu tatu. Awamu ya kwanza, na katika kila awamu mbili hizi najijua lau kama ningekufa ninakwenda wapi. Awamu ya kwanza ni ile ambayo nilikuwa nampinga mtume na kupambana naye kwa juhudi zote. Lau ningekufa katika awamu ile, moja kwa moja ilikuwa motoni, wala sina shaka. Ikaja awamu ya pili, nikamwamini mtume, nikamuomba siku ya kuamini, nikakataa kumpa mkono kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mpaka anipe ahadi kwamba nitasamehewa dhambi zangu zote. Mtume akaniambia, kwani wewe wadhania nini? Hujui kwamba Uislamu wafuta yote yaliyopita nyuma? Nikaamini, nikawa nampenda mtume kuliko chochote, kuliko hata nafsi yangu, nikawa hata siwezi kumtazama usoni nikammaliza. Ningekufa katika kipindi kile, watu wangesema Omar kasilimu, mashallah, amekufa akiwa katika jihadi, aenda zake peponi. Watu wangemtamania pepo. Lakini baadaye mtume akafa. Baada ya kufa, tukaingia katika kupigania uongozi. Kama mnavyojua katika historia, yeye ndiyo aliyekuwa msimamizi wa mjadala baina ya Ali na Muawiya. Anasema tukafanya tuliofanya baada ya mtume kuondoka, wallahi sijui ninakwenda kukutana na nini kwa Mungu wangu, sijui. Na baada ya maneno kama haya, namuomba kila aliyoko katika msikiti hapa ajiulize, naye angalie viteo vya umri wake, ujana wangu, ukubwa wangu, biashara zangu, ni kipi ambacho unakiona kinakupa tumaini unakwenda peponi? Usipokiona, naomba uanze leo. Akasema, mimi leo ninakufa, lakini naomba niwaambie, wallahi naomba asiniomboleze mtu yoyote, jeneza langu lisifatwe na mtu mwenye kulia, wala asitokee mshairi eti kutaka kunisifia. Hapana. Na mkinifikisha kaburini, sanda yangu muifunge sana. Sasa sijui na wewe ya kwako ilegezwe, wewe unanisikiliza, mshamua iweje sanda yako? Au unataka itokee tu ghafla tu bila kujua, ujikute tu? No, ipange bwana, sanda yako unataka iweje? Ndipo utakapopanga matendo ya kusema, ndipo utapanga la kusema ni lipi, la kusikia ni lipi, la kuacha ni lipi, la kuazimia ni lipi. Jeuri inayokufanya uwe huru kujiamulia na kujipangia unayoyapanga ni kwa sababu hujapanga sanda iweje. Akasema, nikishatiwa katika kaburi, naomba msiweke ubaa kaburini kwangu, eti mchanga uguswe na mkono wangu, upande wangu wa kulia, wa kushoto usipatwe. Mimi sidhani kuna kiungo katika mwili wangu ambacho ni bora kuliko kingine. Naomba mnimwagie dongo lote mwilini mwangu, chini linikute na juu linikute.
Ole wangu siku ya kukutana kwa Mungu, akawa ni mwingi wa kustaghfiri mpaka Mungu akachukua roho yake. Haya ni mawazo ambayo mtu anatakiwa adumu nayo kila siku. Ndio mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio aliyetufundisha haya, akatuhimiza haya, akasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni sana kufikiria siku ya kuondoka duniani, na ipange, usitake kukute ghafla. Wengine wanasema mimi nataka nikilala nife tu. Hapana, Mtume aliomba Allahumma inni a'udhu bika min mautil fujaa. Wewe unaomba dua tofauti na hiyo aliyoomba Mtume. Mungu nakuomba nife, nisife kifo cha ghafla. Mtume mwenyewe aomba hivyo. Iandae maandalizi yale yatajaa katika maisha yako yote. Nchi yetu itakuwa ya amani na watu tutaishi kwa uzuri, kwa sababu wote tutaogopa siku ya kufa na tutakutana nayo baada ya kufa. Fujo zote zinazotokea zinatokana na mtu kutokufikiria atakufaje, atafufuliwaje. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfariju bihi al kurab wa tuqda bihi al hawaij wa tunalu bihi al raghaib wa husnul khawatim wa yustasal ghamam ala wajhi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Nakumbusha siku moja nilikuwa wamepita watu wa mapikipiki wengi wale wanapita na kishindo. Nikasema neno, hao wenzetu pengine kiama hivi hivi ndio watakavyotutisha hivi hivi. Watu wote walicheka wakajua kiama haitokuwa. Hawana mapikipiki ya kutembea na fujo hizo. Hebu tufikirie siku ya kuondoka kwetu. Shughulishwa na nafsi yako, usishughulishwe na kingine. Allahumma ati nufusana taqwaha. Mungu naomba uzipe nafsi zetu uchaji wake, woga kuogopa siku ya kukutana na Mungu. Wazakiha, na zitakashe nafsi zetu. Anta khairu man zakaha, wewe ndio mbora kuweza kutakasha nafsi. Wa innaka waliyuha wa maulaha, wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi yake ya Rabbal alamin. Na kwamba Mungu tupokelee hivyo. Mwenyezi Mungu, la aisha ila aishul akhirah. Mwenyezi Mungu, hakuna maisha ila maisha ya baada ya kufa. Fansuril ansara wal muhajira, naomba wanusuru maanswari na muhajiri, na sisi pia tushike mkono Mungu. Allahumma habli kulli ahadin minna ainaini hatta latain, Mungu naomba mruzuku kila mmoja wetu macho mawili yaliyayo sana. Tadhirifani dumua min khashyatika, ya ambayo muda mwingi yatakuwa yanalia na kumwaga machozi kwa woga wako. Kabla nitakuna dumu dama, tupe nafasi ya kulilia dhambi zetu kabla machozi hayajawa machozi ya damu na meno yaliyo kinywani hayajabadilishwa kwa makaa ya moto ndani ya moto wa Jahannam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.